Ni ibada ya kutoa shukrani iliyoandaliwa katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos,
Itanifuata.
ambapo Rais William Ruto amesema kuwa lengo lake kuu ni kuwafanyia Wakenya maendeleo na sio kushughulikia maslahi ya viongozi wachache.
We want a united country. Tunataka tushirikiane. Na hata wale viongozi wa upinzani, mimi nawaomba kwa heshima, sisi tumekubaliana, tumesema uchaguzi iliisha. Sasa ni wakati wa kushughulika na mambo ya wananchi. Haiwezekani ya kwamba tunamaliza uchaguzi alafu baada ya uchaguzi badala ya kushughulika na mambo ya wananchi ati tunaanza tena kushughulika na mambo ya viongozi.
Rais Ruto akiwataka wanaazimio kutoharibu mali ya Wakenya wanapoandaa maandamano, akisema kuwa njia bora ya kusuluhisha migogoro baina yao na serikali ni kwa kamati zilizoteuliwa kufanya mazungumzo.
Na hata wewe kama ni kiongozi, tafadhali my good friends, as leaders, it is incumbent upon us, even as we pursue the things that matter to us as leaders, we cannot put in jeopardy the issues that matter to the people. Hata wakati tunatafuta ile ambayo tunafikiria ni yetu kama viongozi, tusiwe ati tunaharibu yale ya wananchi. Sasa niwaulize, hata kama unatafuta haki yako kama kiongozi, unavunja mali ya wananchi kwa nini? Unalete fujo kwa wananchi kwa nini? Unalete vita kwa wananchi kwa nini? Unaharibu biashara ya wananchi kwa sababu gani?
Rais Ruto aidha akisema kuwa alimtafuta kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka baada ya kushinda uchaguzi mkuu ili waweze kushirikiana pamoja na kuunda serikali, lakini kinara Kalonzo akasema kuwa atajaribu bahati yake kwenye upinzani.
Wakati nimeshinda uchaguzi, vile niliwaeleza ya kwamba nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo, nilimtafuta na nikaketi chini na yeye na nikamwambia, boss, rafiki yangu, si unajua sasa mimi nimeshinda hii kitu, sasa wewe kuja hapa tupangane, tuunde serikali. Mimi I have discharged my responsibility. Nilimtafuta, nikamketisha chini, yeye mwenyewe akaniambia anataka kuendelea na ile maneno. Sasa what am I supposed to do?
Naibu Rais Rigathi Gachagua akiipongeza jamii ya Mkamba kwa kukataa kufanya maandamano, akisema kuwa maandamano yanaleta uharibifu mkubwa wa mali ya Wakenya wa kawaida.
This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. You have been respected as a community because the Kamba nation from time immemorial ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa. Ni watu ya kuunganisha mali, sio wa kuchoma mali, na sio watu ya kuharibu mali ya wenyewe na kuiba vitu ya wenyewe.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akiwataka rais na naibu wake kutosikiza kelele za chura na kufanya mazungumzo na Azimio ili tuweze kupata amani.
Hii Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. It is bigger than all of us. And if talking is going to give us peace, and so be it. In peace how? Azimio wamekubali, tumekubali iwe opposition, sisi tukae opposition. Si ni sawa? Na serikali ikuwe nini? Serikali. Tunaelewana? Mheshimiwa Ruto yeye amesema hataki handshake. Raila amesema hataki nini? Handshake.
Hafla hii ya maombi ilihusisha makanisa ya ukanda wa Lower Eastern. Dennis Mwendwa, Undugu TV.